Kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Hali ya usalama imeimarishwa kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa na aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi wakitarajiwa kuhojiwa leo kuhusiana na fujo katika mazishi ya Limuru. Naam, mtazamaji, inaelezwa kwamba mwanahabari wetu Moige William yuko mbashara kutoka eneo hilo la DCI makao makuu. Labda Moige, tujuze ni yepi ambayo yanajiri kufikia sasa kuhusiana na hayo ambayo tunatarajia hapo.
Naam, shukran Andrine upande wa pili wa studio. Kwa kweli mengi yametukia asubuhi ya leo, lakini kumfahamisha mtazamaji wa TV47 ni kwamba tayari ambaye ni seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa na mbunge wa zamani wa eneo bunge la Limuru Peter Mwathi tayari wameweza kufika katika makao makuu ya DCI. Pamoja nao ni watu wengine sita ikiwemo gavana wa Nyandarua ambaye ni John Methu, anaye seneta wa Makueni pamoja na wakili wao ambaye ni Ndegwa Njiru. Tumeweza kuzungumza na wakili wake, pia tumeweza kuzungumza na Karungo Thang'wa kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa Andrine, ni kufahamisha kwamba hatuwezi kukaribia eneo au lango kuu la DCI kwa maana tumeweza kuelekezwa na maafisa wa DCI tuweze kusonga mbali, na kwa sasa tunasimama karibu kilomita 2 kutoka makao makuu ya DCI. Kusema kweli, leo imekuwa ni vigumu kuendesha shughuli zetu za wanahabari, lakini yote tisa, bado tumeweza kupata nafasi ya kutafuta habari ambazo zinachipuka na kumfahamisha mtazamaji ni yapi ambayo yanajiri kufikia sasa, lakini tuweze kupata mazungumzo ambayo tuliweza kusema naye wakili wa Karungo Thang'wa naye mbunge wa zamani wa Limuru Peter Mwathi akitufahamisha ni yapi ambayo yanajiri kufikia sasa na kutueleza kwamba bado hawajaweza kuzungumza na maafisa wowote wa DCI au kusemezana, kwani hawana ufahamu ni kipi ambacho wanatarajiwa kusema kutukia au kuhusiana na swala au matukio ambayo yalitukia katika mazishi iliyofanyika kule Limuru na baadaye vurumai zikaibuka. Lakini kwa sasa tupate semi za wakili huyu ambaye ni Ndegwa Njiru.
Members of the Fourth Estate for the support you are giving us and other Kenyans in this war of liberation. And we thank the media for being steadfast and remaining true to its calling, because the media is a key component in crystallizing our democracy and defending our democracy. And therefore today we were here at the DCI headquarters, having attended to some summons that were issued to my clients, Karungo Thang'wa and the senator for Kiambu County and the former member of Limuru, Peter Mwathi. We went to answer the summons at Nyeri regional headquarters, only to be referred back to Nairobi. Yesterday, they attempted to interrogate us on issues that ensued at Bibirioni. And we told them that we have nothing to record about because the police are the ones who are obligated to investigate. And then they commenced other motions. So today, again, we have come again to answer to the same questions and inquiries. And we have stated our case as we did yesterday, that we have nothing to record about. We are victims of the circumstances and the situation. The violence was directed towards us or towards my clients. Therefore, they should investigate and inform us on the way forward. So again, we have elected to exercise our right to remain silent. And then I have left them seeking to clarifications from their bosses and the way forward. That's where the matter is as at now. And we're expecting that anytime they may be released, because we served them with a court order that gave my clients an anticipatory bail. So anytime soon, they may be released. But I'm again perplexed by the manner in which the police and the state is playing jittery to the media, that you have to be pushed away 2 kilometers away from the DCI headquarters. What is this that they do not want the people to know? Surprisingly, Two individuals are summoned, and you can see the water cannons, the tear gas, the battalion that has been.
Naam, ni semi zake wakili Ndegwa Njiru ambaye anamwakilisha seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa akitufahamisha kwamba tayari wameweza kufika mle ndani kwa makao makuu ya DCI, lakini hawajaweza kusemezana na maafisa kutoka kitengo hiki cha upelelezi. Lakini nilipata nafasi pia kuzungumza naye Karungo Thang'wa akiwa mle ndani kupitia njia ya simu, pia naye akitoa hakikisho kwamba kufikia sasa hawajaweza kuzungumza na maafisa wote wa DCI kuelezwa sababu zao kuweza kufika siku ya leo, ila tukifahamu kwamba siku ya jana Karungo pamoja na baadhi ya wabunge ambao wako pamoja nao mle ndani waliweza kufika mbele ya DCI kule mjini Nyeri. Tuweze kupata mazungumzo hayo kwa njia ya simu nikizungumza naye seneta huyu wa Kiambu Karungo Thang'wa. Maybe you can tell us what is currently happening and where are you?
We are DCI.
Yes, yes.
Hello?
Endelea tu.
Endelea tu.
Yeah, we are still here at the office. We have just discussed a little bit with them. Of course, we have insisted on what we said yesterday in Nyeri, that we elect to remain silent, that we are not obliged to help the DCI do the investigation. So they have to do the investigation. The outcome, we will deal with it. So they're now consulting to see what they will do. They have just left us in the room, so they're consulting.
Senator, maybe what are they asking you?
Just the same thing we were asked in Nyeri yesterday. They're saying that they're investigating assaults, damage of property in Limuru, that Bibirioni funeral. So they're investigating that. But you see, we are victims, so we are not ready to assist them, or we are not obliged to give them any information. So we are just here waiting.
Okay.
And remember that we have a court order that says that, a conservatory order, that when during the process they cannot be detained or we cannot be arrested. Although we have seen that there's a lot of interest in that. So, but we are not saying anything. We have elected to remain silent. And yeah, asking them to do a public inquiry. I mean, they should advertise that anybody who was there and has the information can come out, because it happened in the full glare of the people. So anybody who was available there who would want to front information, the people of Limuru will be very happy to do that. So we are telling them to do a public inquiry, but for us, we are not obliged to assist them in the investigation.
Yes. Senator, also outside the precincts of the DCI headquarters, there is a heavy presence of anti-riot police and plainclothes police officers.
Yeah.
Could you comment about that?
No. I don't know why. I don't know why they have all those people there. You know, we are peace-loving people. And I don't know why they will have a heavy presence of riot police, so many Subarus and so many guns outside there. But for us, we came in peacefully and we just walked in a few people. We are not so many. We are about 8 people. So I do not understand why. But nevertheless, because they know what they're doing is wrong. So that's why probably they would want to protect themselves. But we are not rioting. We are not calling our people. We are telling our people to just remain calm as we deal with them.
Who are the others? Naam, ndiyo mazungumzo yangu naye seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa kupitia njia ya simu. Kumbuka kwa sasa yupo ndani pamoja na baadhi ya wabunge, lakini wakili wake Ndegwa Njiru ameweza kutoka kwa muda akisema kwamba kuna shughuli ambazo wanafuatilia zaidi kuhusiana tu na matukio ambayo yanaendelea hapa katika makao makuu ya DCI. Nitachia hapo, lakini Andrine, kama ulivyouliza hapo awali, niseme yanitoke, na ambayo nataka kusema ni kwamba tutazidi kukita kambi hapa licha ya changamoto ambazo tunakumbana nazo kama wanahabari wakati ambapo tunafuatilia taarifa hii. Tutakaa ange na kuhakikisha kwamba mtazamaji anapata taarifa kama tu inavyotukia hapa katika makao makuu ya DCI. Kwa sasa nitarejesha kwako Andrine.
Shukran sana, shukran sana Moige William, mwanahabari wetu huyo kutoka makao makuu ya DCI, akizidi kufuatilia taarifa hiyo, anasema yamtoke. Bila shaka tutakuwa tunarejea kwake kadri tu matukio yatakavyokuwa yanajiri. Tukiachana na hayo tuwe